Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote kuwa hai na kuwa wazima wa afya. Hilo ni baraka kubwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupa. Lakini pili, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa imani kubwa ambayo ametuonyesha, au kwangu mimi vile vile amenionyesha katika kuendeleza na kulisukuma ili gurudumu la shirika la nyumba kuweza kumsaidia katika majukumu ya kuleta maendeleo na mapinduzi ya makazi kwa wananchi wa Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, leo tumekuja hapa kwa ajili ya lengo moja tu, kuweza kuwaelezea ya jambo letu ambalo tuko nalo mbele ya uzinduzi wa nembo. Naona? Pili, nembo yetu hii ya shirika ina maana kubwa katika dhamira ya kuleta mabadiliko ya kiutendaji katika shirika ili kwenda sambamba na azma ya serikali ya kuongeza nyumba za makazi zilizo bora kutokana na kukua kwa idadi ya watu na uchache wa ardhi. Maboresho ya nembo inapelekea kukuza imani za wateja, wadau na wananchi kwamba shirika limejipanga katika kuleta kasi ya mabadiliko ya sekta ya biashara za nyumba Zanzibar kama dira ya shirika inavyoeleza. Muonekano mpya wa nembo utaakisi kasi ya soko la biashara kwa shirika katika njia ya ukuaji endelevu na utoaji huduma bora zinazoendana na mabadiliko yanaendelea katika mazingira ya sekta za makazi. Nembo mpya ya shirika inashabihiana na mahitaji ya sasa katika sekta ya majengo, kwani inaweza kuonyesha nyumba za ghorofa ambazo ndio yanayokwenda na wakati na ndio mwelekeo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na utambulisho wa nembo yetu mpya utapelekea shirika kulitangaza na kuonekana na muonekano mpya katika sekta za nyumba na makazi Zanzibar. Aidha, ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa mradi ya shirika ambayo tunategemea kuitekeleza katika mwaka wa fedha 23, 24, 25, ambayo leo nayo napenda kutangaza katika sherehe hii au shughuli yetu hii ya sasa ya kuwatambulisha kwenu waandishi wa habari uzinduzi wa nembo pamoja na miradi ya kimaendeleo, kwa mfano kama Kisakasaka. Kisakasaka tunakuja na mradi mkubwa wa nyumba bora na za bei nafuu. Mradi huu wa nyumba za makazi wa biashara unapatikana katika eneo la Kisakasaka, wilaya ya Mjini Magharibi, Magharibi B, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, Unguja, na mradi huu upo karibu na uwanja wa ndege wa Unguja ambao una umbali wa kama kilomita 13 za mraba. Mradi huu una huduma zote muhimu ikiwemo maji, umeme na barabara. Mradi huu utakuwa una nyumba za vyumba viwili, vitatu pamoja na vinne. Kwa hiyo ni mradi kidogo ambao ume occupy vitu vingi sana. Aidha, vile vile tuna mradi wa makazi ya biashara Nyamanzi, na mradi huu unapatikana eneo la Nyamanzi, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, Unguja. Na mradi huu upo karibu na nyumba za Fumba Town. Nadhani waandishi tunazijua nyumba za Fumba Town ziko wapi. Nyamanzi ile tuko karibu na pale. Mradi una huduma zote muhimu ikiwemo maji, umeme, barabara na eneo la maegesho. Na mradi huu una nyumba vile vile za vyumba viwili, vitatu na vinne. Shirika linawakaribisha watu wote kununua nyumba hizi za kisasa katika miradi yetu ya shirika hii miwili na mingine ambayo tunakuja kuiendeleza. Kwa upande wa Pemba, kwa mwaka huu shirika limedhamiria kujenga nyumba za makazi ya biashara katika eneo la Mfikiwa Chake Chake Pemba. Mradi huu wa Mfikiwa upo karibu na Chake Chake mjini na uwanja wa ndege Pemba. Mradi una huduma muhimu kama maji, umeme, barabara, maduka na eneo la kuchezea watoto na pile pile na eneo la maegesho. Mradi huu una ukubwa wa nyumba Za nyumba mbili, za nyumba yenye vyumba viwili, vitatu pia na vinne. Kwa hiyo mradi tutatekeleza kwa upande wa Unguja na vile vile tutatekeleza kwa upande wa Pemba kwa mwaka wa fedha 24/25.